Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwema wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Inshallah, inshallah. Bwana awabariki sana. Nashukuru kwamba tumesalimiana kwa salamu zote ili asiwepo mtu atakayeona kwamba amepitwa ama amezurumika. Kitabu kikaonekana. Kitabu kikaonekana. Baada ya sadaka kitabu kikafanya nini? Kikaonekana. Baada ya sadaka utaona spika zimeonekana. Baada ya sadaka utaona viti vimepatikana. Baada ya sadaka utaona majengo, taswira inabadilika. Baada ya sadaka utaona maendeleo ya kanisa yanaonekana, kwa sababu sadaka tayari imeonekana. Kazi ya Mungu inaendeshwa tu kwa sadaka, inaendeshwa kwa sadaka ya watakatifu, na makuhani ama watumishi wake wanarishwa na zaka ya Mungu. Maana Mungu aliwapa akasema, hii nimewapa Walawi. Jioni ya leo tukiwa katika mwendelezo wetu na kila mahali tukisoma tukienda tunapata kitu sisi cha kufanyia kazi maishani. Jamani, amina. Tuko sura hiyo hiyo ya 34 kitabu cha Mambo ya Nyakati za Pili. Nitasoma fungu la 18 halafu la 21, halafu nitarudi nitaenda kwenye jibu linalolijibu fungu la 21, 23. Baadaye tutaendelea na kuangalia point katika maisha yetu ya sasa sisi ambao tunalisoma neno hili. Shafani mwandishi akamweleza mfalme akisema, Hilkia kuhani amenipa kitabu. Shafani akasoma ndani yake mbele ya mfalme. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya Torati, aliyalalua mavazi yake. Ikawa mfalme alipoyasikia maneno ya Torati, akalalua mavazi yake. Maneno ya Torati ndiyo haya ambayo toka tumeanza kambi tunayasoma. Neno la Mungu linaposomwa, hii ndiyo Torati ya Bwana, hili ndiyo neno la Bwana, hii ndiyo sauti ya Mungu. Inaposomwa kwako, umesomewa Torati ya Bwana. Mwenzetu huyu ambaye tunamchukua sasa kama kielelezo katika maisha yetu, Yosia, yeye hakuwa kumbe amewahi kusomewa hiyo Torati. Alikuwa tu anasikia maelekezo, anasikia mafundisho, anasikia watu wanaimba, anasikia watu wanasema habari za huyo Mungu. Sasa leo kitabu kinasomwa machoni pake, Torati inasomwa. Unachukuliaje? Wakati wowote, mahali popote, ukisikia sauti ya Mungu, ukisikia neno linasomwa, neno linasomwa, ni mtengenezeko wa ibada. Tulisema ibada ina mambo mangapi wapendwa? Mambo mangapi hayo? Matano. Labda ningekuambia hivi, linaposomwa neno ni pale wanadamu wanaponyamaza kimya. Sasa ni pale ibada inapobadilika, wao wananyamaza kimya na kumsikiliza Mungu aseme. Ila tunapoimba Mungu anatusikiliza sisi. Jamani, haleluya! Na ndiyo maana nyimbo zetu nyingi zinatakiwa zile za kwenye ibada, nyimbo za ibada.
Ni zile zinazolisifu jina la Mungu, zinazolitukuza jina la Mungu, zinazomtaja Mungu. Hizo ndizo zinaitwa nyimbo za ibada. Nyimbo nyingine sio za ibada. Ni nyimbo zingine za uinjilisti, zingine ni nyimbo za dini, zingine ni nyimbo za misibani, zingine ni nyimbo za harusi, zile za nyama. Wanaimba wakati wanaenda kula nyama. Anamelemeta, anamelemeta, oh, anamelemeta, anamelemeta sana. Wanamdanganya mwenzao. Anamelemeta, anamelemeta, oh, anamelemeta, anamelemeta. Na yeye anajiona kwenye mashela humo, kweli nimemeremeta labda. Na kimwanaume nacho kinaambiwa nimemeremeta. Na mwanaume hameremetaji. Wewe usidanganywe, kuna mwanaume anameremeta hapa duniani. Mwanaume gani anameremeta bwana? Wewe komaa. Komaa kabisa kama gumegume. Komaa. Maana mwanaume aliambiwa kwa jasho na uso wako utakula. Nani aliambiwa kwamba mwanaume utameremeta? Jasho la uso wako utakula siku zote za maisha yako. Ndio maana kwenye vizazi humu tunatokea tu wanaume tu ajabu ajabu. Ajabu ajabu, kanaume kakonzo hivi, yani tu mikono kakonzo kama mwanaume. Vipi bwana, poa poa nini wewe? Una kazi sina, una mipango sina, una mpango sina, una nini sina, una biashara sina, una mtaji sina, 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 una akili sina. Kwa sababu amezoea kusema sina kila kitu, wewe mtegeshe hapo. Bado unamwambia hivi na akili unazo, anasema sina, unasema uko sawa. Sipendi kabisa mimi kusikia kama mwanaume fulani kakonzo. Konzo. Wajita wanasema akajoroboke, kajoroboke, yani kajoroboke. Wakuria wanasema akarosu, akarosu. Mura akarosu, piga. Kako namna hii. Unataka nini sasa? Kuoa. Yaani kwenye kuoa Kenya anasema unataka kazi? Si ulishasoma? Hamna. Unataka nini? Labda kuoa. Kuoa sasa utaweza? Na kuoa nako kunataka mwanaume ngangari. Jamani, haleluya. Nani mwanamke mjinga anayetaka kajoroboke, kakonzo hivi kako namna? Nani mwanamke huyo mjinga anataka kajitu kana namna hiyo? Piga kazi. Piga nini wewe? Kukicha kazini, mchana kazi, kazi kila mahali, sebuleni kazi, kazi, nyuma ya mlango kazi. Nimesema nyuma ya pazia kazi. Usituletee kesi hapo. Kusanya kusanya makesi yako, kwenda na kesi zako huko. Jamani, haleluya. Ikasomwa Torati. Na inaposomwa Torati ni lile sasa tunamsikiliza Mungu aseme. Yaani hivi nilivyosimama wapendwa, nimesimama tu mimi kama kiwakilishi. Ndio maana unaona nasoma fungu, natoa maelezo yangu ya kibinadamu ambayo naamini na ninamuomba Mungu ayapitishie maneno yake kwangu. Nasoma neno lake, natoa maelezo, ni Torati ya Mungu. Huu ndio muda wa kumsikiliza Mungu naye anasemaje. Maana wakati tunaimba, tunaimba ili Mungu atusikilize. Wakati tunaomba zile sala, tunaomba sala zetu zinaenda juu kwake Mungu. Jamani, haleluya. Makuhani walikuwa wanawasha, wanaweka ule uvumba na ule moshi unapanda ukiwakilisha maombi ya watakatifu. Neno likisomwa watakatifu wananyamaza ili Mungu aseme. Maana wao kwenye maombi wamesema. Kisha kwa kuwa Mungu ni Mungu aliye hai, Ndio maana nimekuambia kuna nguzo inaitwa ushuhuda, na hii wa Sabato tulishaachana na nguzo hiyo ya ushuhuda. Wakati mwingine sometime ukimwambia leo mmetoa ushuhuda kanisani, sometime tunaweza kutoa, sometime hatutoi. Sikiliza, sisi tunaabudu Mungu aliye hai anayetenda. Sema amina. Lazima tutoe ushuhuda, lazima tutoe visa, lazima tuzungumze Mungu anavyotenda. Jamani, haleluya! Maana si ulisikiliza neno lake halafu ukamuomba Mungu ukamwambia nifanyie hiki na hiki na hiki na hiki. Tunataka sasa baadaye tusikie ushuhuda, nani ametendewa, maana Mungu wetu yuko hai, anatenda. Ndio maana watu imani zinashuka, imani zinakuwa tu ndogo ndogo, imani zinaporomoka tu, ama wanakosa kabisa imani kwa sababu hawana ushuhuda. Msabato mmoja akabanwa bwana na kalokole kamoja, kakambana kwenye kona. Ndio, najua sisi tuna upako na tunaomba Mungu anatenda miujiza. Je, wewe alishakutendea? Msabato akasema haya yenyewe sijawahi kuona, lakini natunza Sabato. Mimi sijasemea kutunza Sabato, kamekuambia kana kuuliza sasa, ulishaona muujiza? Kaambia njoo kwetu uokoke uone miujiza mfululizo. Yaani tu wenyewe ni kushuhudia mamiujiza mengine ambayo wala hata sio ya kweli, mengine labda ni ya kweli, kwa sababu hata hivyo kuna nguvu ngapi? Mbili. Unaweza ukaona maruerue ya muujiza sio ya Mungu, yana mtu mwingine. Sisi tuna Mungu aliye hai, anatenda, anabariki, anaokoa, anaponya, anatoa kila kitu tunachomwomba, anatoa. Baba yangu ni tajiri wa dhahabu na lulu, nitafanya nini ulimwenguni? Milionea, baba yangu ni milionea, milione, milione, milionea, milione, milionea, milionea. Yaani Bwana huwa natoa ushuhuda kwenye kaka wimbo. Kuna wakati nilinyanyasika sana, nyanyasika sana. Unajua mimi maisha yangu labda ni yale Waswahili wanaosema ya kuunga kuungaunga. Nimemaliza shule ya msingi mwaka 84, 1984, nikamaliza darasa la 7 nikiwa Mwadventista Msabato mwenye umri wa miaka 2 kwenye dini. Nikaomba Mungu nikamwambia Yesu, ikiwa hujaja nataka nikasome sekondari. Na kipindi kile sekondari ni chache ndugu yangu, na nilikuwa Shinyanga hapo, sijui mkoa mzima kutokana na sekondari sijui moja. Nilikuwa naona tu kama sekondari moja, kuna Shaibushi, kuna Buruba, na yenyewe unaona tu sijui wanaendagaje hivi, wanapelekagwa na nani? Unaendaje pale? Piga mitihani, hamna. Nikakaa nasubiri kwenda sekondari miaka 20, kutoka mwaka 1984 mpaka 2004 ndio nikaenda kuanza form 1. How many years? Halafu mtu anaimba tu, wakinigusa nawaambia baba yangu ni taji wa dhahabu na lulu, nitafanya nini ulimwenguni? Milionea, baba yangu ni milionea, milionea. Nakumbuka mwaka 2003 nikiwa nimeshaoa sasa, nina mke ndugu yangu na watoto, lakini natamani niende sekondari, na nishamwambia Mungu, kwa sababu uliifanya familia yangu ikawa haina hela. Mimi niliombwa shilingi 1000 tu, buku shilingi 1000 mwaka 1984, familia nzima ikajikusanya, tumekosa buku. Wanafanya mchezo wewe. We ite buku leo, lakini ile ilikuwa hela. Hebu sema hela. 1000. Bibi yangu alikuwa na genge, anauza hoteli yake pale. Piga hesabu, ana mtaji wa shilingi 470. 470 hoteli ndio mtaji wa bibi. Na sasa shule inaomba buku ndipo niende sekondari. Tukatafutana familia yote, nani mwenye buku jamani? Mwenye 100.
Mama wewe unayetulisha sasa, bibi unayetulisha hapa, mtaji wako 470. Shilingi 470 mtaji wa hoteli. Nikachukia, nikasema sasa sikiliza Mungu, kama Yesu hujaja duniani, sekondari nasoma. Nitasomaje? Wewe si ni milionea? Nimeshaachana na hawa maskini hapa. Milionea, mama yangu ni milionea, milionea. Siku moja maskini tulikuwa tumepanga vizuri kabisa na wainjilisti wenzangu, walei pamoja na wainjilisti wa vitabu, nikiwa South Nyanza wakati huo, tukapanga kwamba tunaenda kusoma sasa, twende tukasome. 2002 wenzangu wenye dhamana, wengine walikuwa na wazee wa baba zao na mama zao, wakapelekwa kusoma. Mwanaume nikabaki tena, nimeshindwa, nimekwama, sijaenda shule. 2003 nikauimba huo wimbo, nikatoa machozi. Sema milionea uko wapi sasa? Uko wapi sasa milionea? Wakasema aisee, leo Paulo ameimba ule wimbo wake. Anasema baba yake ni milionea, lakini ametelekezeka. Wenzake wameenda kusoma, wengine Bupandagira, wengine walienda Bwasi, wengine nakumbuka walienda wakasoma, nikabaki. 2003 hiyo hiyo, nataka nikwambie Mungu anatenda. Kaenda kalichochea litajiri limoja litajiri. Kazi yangu ilikuwa ni mimbari, piga ujumbe, piga ujumbe mtaani. Kaona nimechaguliwa kwenye mtaa, ni mwenyekiti wa walei wa mtaa, ni msaidizi wa mchungaji wa mtaa, wa mtaa, lakini mtu mwenyewe hajasoma hata sekondari. Naimba mpaka nalia, nasema Mungu uko wapi? Mungu akasema asubiri, wewe si unafanya tu michezo. Kaenda yani akaenda kalitekenya lijamaa moja lilionazo. Wewe. Kuna mtu wangu anateseka. Wakati huo nilikuwa nimeshatoka mjini, nikaenda kijijini ndani, nikachukua mke wangu, kaenda kijijini ndani huko. Huko ndani nikatafuta kijumba cha kukaa. Nikapata bonde linatiririka maji. Nikasema Mungu, kama hutakuja kunichukua hapa, nitabaki mkononi hivi kama chupa. Nikakodisha, nikalima makabeji, nikalima nyanya na za kumwagilia kwa mikono, unachota mtoni, na ndio mwaka wa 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 wa, mashine 5,000 ya cabbage, mashine 3,000 ya nyanya na nusu heka ya vitunguu inamwagiliwa kwa kifua. Nikakusanya ruksi hii ruksi na ruksi ya huku, nikawa nazifunga, maana suruali zote zikaregea, nikawa nafunga, unaunganisha ruksi kwa kamba hapa. Na sasa ukishaifunga suruali upande mmoja hivi, huu mfuko wa huku unakuja hivi na wa huku unakuja hivi. Huku ninalia, ninasema basi Mungu, kama umenyamaza nyamaza, mimi naenda zangu. Siku moja nikiwa ninaabudu hapo, tumeenda kusali na mke wangu, naikumbuka mpaka leo sabato hiyo ilikuwa ya ajabu katika maisha yangu mimi na mke wangu. Tulikuwa tumepanga jioni kwamba kesho tutakula nini mama sabato, tuna viazi, nikamkumbusha na asali ipo, alafu na karanga kidogo. Sabato imeisha. Jamani, hey, unajua mkiwa mnapendana hata kwenye shida hamna shida. Yaani kwa kweli uko vizuri. Hivi kweli si dumu la asali lipo hiki. Yaani hiyo sabato imekwenda, imekwisha. Yaani hapo tunafurahi tu kana kwamba tuna mamilioni humo ndani, kumbe tuna chupa ya asali na karanga kidogo na viazi vya kula siku ya sabato. Tunaenda kanisani hivi kusali, ndipo nikaona yule jamaa tajiri ninayemfahamu ni wa mjini. Huyu tajiri naye huku anakuja kusali huku kijijini kufanya nini? Hawa ndio wanakujaga tu wanapeleleza peleleza maisha ya watu. Yeye ni tajiri, si ujisalie huko huko mjini huko. Halafu unajua yule jamaa alivyokuwa ameamua kutusurprise, amekuja na basikeli. Gari anayo, lakini amekuja na nini? Na basikeli. Eti jamaa walipoliuliza kule mjini vile, akasema ndio mazoezi hayo, mimi naenda kusali kijijini kule ambako Paulo waga anasali yule jamaa mwinjilisti yule, ngoja niende, linaendesha basikeli. Yaani bwana, kumbe unaweza ukawa tajiri afu geresha tu. Yaani jamaa anaendesha basikeli, ameamua kuacha pikipiki, aache magari, afu anaendesha pikipiki. Anasema ndio mazoezi. Nyosha nyosha viungo na nini. Yule jamaa nilipomuona nikasema, ila huyu jamaa ni rafiki yangu, wakati tunaelewana. Sasa amekuja kwa ajili ya nani hapa? Kwenye kakundi huko kijijini.
Baadaye tulipomaliza shule Sabato nikapita kumsalimu sasa, maana ni si mgeni huyu huko, si ndio wenyeji. Karibu sana bwana, karibu sana. Jamaa kaniambia, bwana nimekuja, mimi ni mgeni wako. Kamba oho, unafanya nini? Ni mgeni wako. Mjini kule huonekani kabisa bwana. Unajua hotuba zako wanazipenda kuhubiri, ukihubiri wanafurahi. Sasa nimekupoteza muda mrefu napeleleza watu wananiambia tulishakajizika huko maporini. Nimeamua nije. Sasa mtu wa Mungu ndio unakuja sasa kwenye hali kama hii. Mimi ni mgeni wako leo. Mwambie mke wako, ni mgeni wenu leo. Akasema oho. Kumbuka tuna viazi na nini kule. Nikaenda nikamnongoneza mke wangu kwamba bana unaliona lile jamaa lile lile tajiri la mjini Jamaa ameniambia hivi, tukimaliza kusali ndio mgeni wetu. Yaani ghafla mwanamke nikaona amebadilika usoni. Kumbe wanawake ni wakali. Umeanza wewe unaenda kukaribisha watu, utaenda unakaribisha mtu tajiri kama huyu, unamkaribisha kwa nini wakati unajua kabisa sisi pale kuna viazi, kuna tuna. Sasa huyo ndio wakulisha viazi eh? Yaani ni kuniaibisha tu. Na wewe uchokage kukaribisha karibisha, si ungenyamaza leo ukatulia. Nikamwambia ndugu yangu, na mimi sikwenda kumkaribisha, mimi nilikuwa namsalimu tu. Nilipomsamana kweli tunafahamiana. Sasa nisipomsalimu sasa ataona kwamba tumefika huku tumeringa mapolini. Nikaona ni msalimu. Sasa ulimsalimu wa nini? Sasa si mtu. Kumbe wanawake hawapendi kabisa, hawapendi kuaibika yani. Yani akaona sasa ninaenda kumfanya nini? Kumwaibisha, kwamba umenitafutia kuniaibisha tu. Wewe tajiri kama yule sasa viazi vile wewe unavijua viazi vyenyewe. Viazi kama vile sasa huyu tajiri tunamlisha nini? Mimi namlisha nini sasa? Baadaye nikamwambia bwana sikiliza, mimi nilikuwa naenda tu kumsalimu ili niende kanisani. Jamaa akaniambia mimi ni sasa umkatalie. Sema mimi ni mgeni wako. Unataka ningemwambia kwamba hapana hapana hapana. Wewe ungemwambia aje siku nyingine, sabato nyingine tujiandae. Hata tumchele kidogo, babisha babisha tuwali, eh? Nasema sasa ni jamaa ndio limesema hivyo hivyo. Nikajaribu kulirudia nikamwambia sasa fanya hivi mtu wa Mungu. Fanya sabato ijayo. Fanya sabato ijayo ili tujipange pange. Asema najua shida yako wewe. Mimi nimekuja kile kilichopo pale unapokaa, vitu unavyokalia. Wewe ni rafiki yangu, wewe huwa hujui. Yaani wewe ni rafiki yangu kwenye moyo wangu. Yaani kile unachokaa na kile unachokula, nitafurahi leo kula chakula kile unachokula wewe. Sitaki hicho cha kuandaliwa. Mjumbe hauawi. Nikarudisha tena huku. Nikamwambia bana amesema hivi, kile ninachokula pale ninapokaa na vyovyote vile, yani yeye yuko tayari. Na sasa kwa kuwa amesema hivyo sasa tunamkataje? Basi lakini sasa yani hii ni tabu kabisa hii. Yani mwanamke alisali hana raha. Kumbe wanawake jamani, tuwatengenezeeni mazingira. Wanawake wanapenda vitu viwe vizuri, wakija wageni waone vizuri, wale vizuri. Yani nikaona kabisa mke wangu nimemvunja moyo, na mimi sio mimi. Na mimi ndugu yangu ni tu salamu tu, nimeenda kusalimu pale nikatoka hapo na kesi. Sasa na mimi ningefanyaje? Kumbe kama jamaa alikuwa amedhamiria, kumbe alikuwa ameleta neema, semeni amina, ambayo nimeitafuta miaka 20. Tukaenda nalo bwana. Na li jamaa kweli liko, yani liko flexible kabisa. Mimi nasukuma basikeli. Jamani, yani maisha kama haya nayatamani sana siku nyingi. Nilikuwa naishi kwenye tunyumba tuwili twa nyasi hivi. Kamoja hivi na kengine kama kawilayani na mkoani. Yani tu jumba tuwili hivi. Nimefanya tu jumba tuwili. Basi tukamkaribisha, tukakaa viti vyenyewe ndugu yangu. Tuvigodagoda na tumagogo tu unasogeza hivi. Karibu bwana. Tukae, tukakaa. Tukaletewa kweli chakula kile tukala. Jamaa linasema sasa viazi na karanga siku nyingi bana. Na asali ipo. Jamaa linakula, lakini mimi nasema lakini kwa kweli Mungu siku moja na wewe ungetusaidia. Hali kama tulipomaliza tukarudi kanisani, nikawa na kipindi jioni. Baadaye likaniambia bana, mimi nataka nianze safari kurudi, lakini sasa nilikuwa nimekuja kukutafuta, kesho uje nyumbani kwangu, nina neno na jambo fulani nataka tuongee kidogo, tushare. Kesho uje nyumbani kwangu kule mjini. Nikamwambia hiyo rahisi tu, nitakuja. Nitakuja. Nilipoenda jamaa akaniketisha, akaniuliza una tatizo gani? Tena sasa akabadilika, unajua usoni yule jamaa. Akaniambia una tatizo gani?
Kitendo cha wewe mhubiri mwinjilisti kabisa ambaye tunakutegemea unahubiri vizuri kwenda kukaa kwenye mapori au na kwenye tujumba twa namna hiyo, una shida gani? Mbona hujasema? Una shida gani? Sasa nikamwambia sasa ndugu yangu, mashida si ni ya kila mtu. Mashida ni ya kila mtu moyoni. Huwezi ukawa unatembea unasema shida yangu, shida yangu. Huwezi ukawa unatembea unaalika shida za watu. Hii ni shida yangu. Mimi shida yangu natafuta pesa niende shule kusoma. Soma nini? Sijasoma sekondari. Nina miaka leo sasa, kama ukiisha mwaka kesho nafikisha miaka 20. Nataka nisome sekondari. Sema, sasa tatizo kama kwani usiseme sasa? Tafuta shule halafu niambie. Tafuta shule halafu niambie. Sema, tafuta shule uniambie. Unajua nitoka na rudia hayo maneno. Tafuta shule uniambie. Tafuta shule uniambie. Sasa nikitafuta shule halafu nikiipata nikamwambia. Nikasema labda bwana siwezi kujua, ngoja nikamwambie. Nikapata shule. Nikaenda kumwambia nimepata shule Malagarasi Secondary School, wilaya ya Kibondo, mkoa wa Kigoma. Hiyo ndio shule nini? Hiyo ndio shule niliyopata. Kwa hiyo kama kuna mtu alisomea Malagarasi, mimi pia ni mwanafunzi wa Malagarasi Secondary School, mwenye mke na watoto wangapi kwanza hapo? Wawili. Jamani, kaniambia hamna shida. Tukaenda naye yule bwana akapangisha nyumba, kachukua godoro kubwa la 5 kwa 6. Sasa weka hilo. Bila kitanda si unalala tu mtu wa Mungu. Sasa 5 kwa 6 mimi mwenyewe kule nyumbani sina. Mimi kule nyumbani nato tule ambato ni twa upendo. Maana tulikuwa tunahubiri hivyo kwamba wale wapenda nao, Biblia inasema wakikaa pamoja wanapeana joto, magodoro makubwa yatavunja ndoa. Kumbe huna hela. Mnatakiwa mkae kwa karibu. Kumbe vile tu hujazipata. Siku ukizipata utaendea hata la 8. Nikawekewa godoro. Pastor, nikawekewa budget. Mungu wetu anatenda. Lile jamaa likaniambia kwa wiki na kuwekea budget ya utakuwa unakula kuku hawa. Yaani chakula chako kila wiki kuku wawili, samaki milo 4, umebaki mlo mmoja. Nikamwambia mbaki mlo mmoja. Huo mlo sasa utakula hata dagaa nini eh? Sawa. Piga hesabu sasa. Kuku wawili kila wiki, samaki mara 4 kwa wiki. Akawekwa na house girl wa kunipikia. Kalipiwa nyumba, lipa kila kitu, lipa shuleni, lipa kila kitu, alafu napewa na pesa. Alafu kila mwezi takuwa nakupa pesa ya kutuma kwa mke wako. Jamani, kila mwezi nikawa nalipwa mshahara. Hivi uliwashawahi kuona hiyo? Unasomeshwa alafu unalipwa na nini tena? Mshahara. Mungu huwa ananyamaza kidogo, akija kulipuka, akiamua kukulipa, we! Nikaamua kulipwa na Mungu kwamba sasa utasoma kama bosi. Nani mwanafunzi anaweza kala kuku mara 2 kwa wiki? Kawaulize boarding. Wanacheza na maharage tena yenye kipindi kile maharage yenyewe yalikuwa na tujamaa tuna mikoti kwenye maharage mle. Mimi nikasoma huku nakula kuku, nakula samaki, nakula dagaa, nakula wali, napikiwa, nalala kwenye 5 kwa 6. Na ninalipwa kila mwezi. Kila mwezi napewa shilingi 70,000 kwamba utabudget matumizi yako, unatuma na kwa mke nyumbani. Kila mwezi unapewa 70,000 pocket money. Baba yangu ni taji, oh, wa dhahabu na lulu, nitafanya nini ulimwenguni? Milionea, baba yangu ni milione, oh, milione. Na sisi miili yetu bwana ni ya kudanganywa. Nikawa napiga masomo, matilio yanapanda, nikanenepa ndugu yangu, tipwa tipwa, nikawa keupe, kanatulia. Tukasema mwisho ni kirudi nyumbani nasema mjinga huyu asomi huyu. Wanaosoma wanakondaga, wewe mbona ukondi?
Sasa unakondaje kuku mara mbili, samaki mara nne? Sina utakuwa mgonjwa. Unakondaje sasa? Kwa mfano, soma nikamaliza, jamani, haleluya. Yaani hizo ndio shuhuda zinazoonyesha Mungu wetu yuko hai, anatenda na anayaweza yote. Yaani wewe omba chochote, anaweza kutumia mtu, anaweza kutumia kitu, anaweza kutumia hali ya hewa, anaweza kuitumia jiografia ikuokoe mahali popote. Hazuiwi na jambo lolote, hana usiku, hana mchana Mungu wetu. I say, nikamaliza kwa mteremko, na wale waliokuwa wameenda kusoma kule wengine kwanza nikawapiga laba, piga fimbo kwenye matokeo tulipouzana, vipi umepataje huko? Nikawa juu yao, wakasema wewe bwana vipi mliiba iba mitihani? Kaambia sikuiba, ila mimi material ilikuwa napanda, maana kwa nakula vizuri. Mwanafunzi alikuwa anakula vizuri, akili na achaje kuchaji. Jamani, haleluya. Ushuhuda ni wa muhimu. Shuhudia matendo ambayo Mungu anakutendea. Mimi safari yangu ni ya Mungu mwenyewe. Hata leo unasikia eti nimesimama kama mchungaji hapa. Sasa nilifikaje hapa kwenye uchungaji? Yaani nikikusimulia hadithi ya safari yangu, mimi hata nimeshagaacha kuwa na wasiwasi na Mungu wangu. Huwa nikiomba afu nikaona amenyamaza, nasema kwamba najua utakuja tena, lakini sasa tuachane na hilo, endelea kulifanyia kazi kwa ratiba yako, tunaanza jingine. Naanza kumuomba jingine, hilo naacha kabisa, kwamba Mungu hili nishakwambia nalitaka hivi na hivi na hivi, nataka ni mpaka naingia kwenye uchungaji. Nimeingia kwenye uchungaji nikiwa tu na hicho cheti changu cha form 4. Nikasomewa, nikachekwa. Siku moja nikapiga hotuba kali kabisa kwenye kutano kubwa, wasomi wa theolojia wa Adventista wamekaa hapo, wachungaji kama hapa. Ila mkorofi mmoja akanichukua akasema kama njoo hapa, piga hotuba hapa mbele yao. Na nikasema Mungu, leo kuna kitu hapa cha kufanya. Pa, pa, pa. Nilipotoka hapo majamaa yakanishikilia iliyotoka University of Arusha, yakanipeleka kwenye kona kama akamwambia, wewe umesoma wapi? Unajua Kigiriki wewe? Unajua Hebrew? Unajua hizo hints ulikuwa unazitoa wapi? Umesoma chuo gani? Ha? Balaton? Hamna. Bugema? Hamna. University of Arusha ambayo hatuja kuona. Umesoma wapi? Hamna. Kwa hiyo yote hayo uliokuwa na baba ajabu ajabu, hujaenda hata chuo. Ni hivi vitu vyuo vya mbinguni. Vyuo vya mbinguni. Nenda shule. Yakanisomea, yakanisimanga. Niliporudi nikaenda kushtaki kwa baba. Baba, wameanza tena. Baba yangu ni tajiri, hiwa dhahabu na. Jamani, haleluya. Nikamwambia baba, wamenichokoza tena. Wamenisomea sana, wamenizalilisha. Unasemaje kwenye hilo mzee? Naanza mazoezi ya kuapply vyuo ila sina hela. Kama kawa. Mzee upo? Haleluya. Haleluya. Nikaanza mazoezi, nikaja University of Arusha hapa. Piga hapo, kulikuwa na wakati tulikuwa tunafanya kitu fulani kinaitwa mature age entry, ili ikuruhusu kusoma degree. Kama huna cheti cha form 6, una cheti cha form 4, lazima upige mtihani unaitwa mature age entry, ili ukishinda ikuruhusu kusoma degree. Usisome form 5, form 6, wala usisome diploma, unaenda degree moja kwa moja. Wakaleta katika mtihani, kwa nikakakwanyua. Jamani, haleluya. Nikitoka naambiwa kwenye notes board, jina lako limebandikwa kati ya wale ambao wameruhusiwa kusoma degree. Why sasa? Nikamwambia mimi sijui kuwahi wala kuchelewa, narudi kwa baba. Baba, tayari nimeshinda kule. Hela mzee, niende nikasome. Kimya. Baba naye bwana wananyamaza. Baba, si tayari sasa. Naitwa, nikapigiwa na simu, bwana njoo ufanye usajili. Ama nakuja. Lakini kiukweli sina shilingi. Nakuja ikitokea. Ikitokea nakuja. Muda ukapita, Mungu akanyamaza kimya, akasema ili nadhani Mungu hana mpango sasa. Ulipopita mwaka ikapika Ikafika 2010 mature age ikafutwa hapa, na wale wote wanaotaka kuingia hivi ikafutwa, chuo kikasajiliwa TCU. Ukitokeza uso hivi uwe na cheti cha form 6. Si nikaenda kutokeza 2010, hiyo si ilikuwa mwezi wangapi? Nikaenda sasa kufuatilia kwamba jamani, sisi ndio wale ambao tulikujaga tukapasua mature age entry, ndio nimekuja kuangalia mambo yangu. Una cheti cha form 6? Ni hivi machua, nishindaga. Ulifanyaga nini? Nishindaga. Kwa nini usije wakati huo huo? Nilikwamaga. Sasa hivi labda uanze certificate. Nianze nini? Certificate. Halafu baadaye diploma miaka 2. Baadaye tena ndipo naanza sasa degree. Kama mimi na mke na watoto kule wengi kabisa wa kutosha. Sasa nikianza hiyo safari mbona inaonekana ndefu sana? Hatutagongana huko mbele kweli? Sema ndio hivyo, hakuna namna. No way out. Mimi nikasema I have the other way out. Jamani, haleluya. Ninayo njia nyingine mimi. Nikaanza kupeleza, jamani wale mnaoendaga huko Uganda vipi? Nasikia wale wakada ya kwangu wale. Wale yangu kule wanapokelewa. Kaniambia ndio. Una cheti cha form 4? Ndio, njoo. Halafu nikasema hivi naenda kufanya mtihani huo. Hela yenyewe mbona sijaiona? Kama ngoja niviache. Kwanza ngoja niviache. Mungu yeye atakuja kuamua. Nilipoviacha miezi 5 nafanya kazi, nikapigiwa tena simu. Inalia kutoka wapi hiyo? Hapa ni Union. Njoo usaini mkataba. Umepewa full sponsor. Full sponsor. Njoo usaini mkataba wa kwenda kusoma Bugema Uganda miaka 3. Wewe na mke wako na watoto wote mnatakiwa kuhamia Uganda miaka 3 kwenda kusoma. Baba yangu ni taji, oh, wa dhahabu na lulu, oh, nitafanya nini ulimwenguni? Wakati wanachunga Karagwe kwenye kona huko juu, ni mchungaji wa kule juu kabisa, unaiacha Kagera mpakani kule juu wilaya ya Karagwe. Nyinyi mna Korogwe, kule kuna Karagwe. Ndio nilikuwa nachunga huko Unyamboni, naingia kwenye migomba, napiga neno, napiga ujumbe, vunja vunja ile ngome. Anasema haya hawakubali injili. Hawakubali injili kina nani? Walifiwa na Yesu. Mimi nawaletea habari, mlifiwa na Yesu, nimemleta hapa. Sema chonga bojo, sema Yesu chonga bojo. Wale watu wakaanza kuamini na kubatizwa, mpaka wakaja kuniuza conference kwamba unafanyaje hawa jamaa wabatizagwe, wewe unafanyaje? Na wao nimewaambia Yesu alikufa kwa ajili yao, na mimi niliwajuilia tu kwamba dawa yao ni kuwatembelea kwenye ile migomba yao. Usiwe na viatu, navua viatu, na kaa pale kwenye nyasi walizotandika, mnakunja miguu, wanaivisha ndizi, mnakula, halafu unaanza kuzungumza naye kirafiki. Ukishamteka tu yule mzee akawa rafiki, hahitaji injili, anaamurisha tu mkazi na abana mugende kushoma. Mkazi na abana mugende kushoma. Yaani kwenda kushoma kwao, mgende kushoma, yani mwende mkasali. Dini ya rafiki yangu huyu. Hata ukimuuliza kwamba rafiki yako amesoma fungu, huyu ni rafiki yangu, lazima wewe mwanamke na watoto mwende kusali. Si nikaona kwamba kumbe hawa ni rahisi kabisa namna hii. Wewe ni kuwa rafiki tu wa mzee, alafu mzee unamwambia amrishe huko. Alafu anaamrisha mama na watoto kanisa la rafiki yangu huyu hapo, mmemwona? Kwenda kusali. Ole wenu muende kanisa jingine. Hahitaji fungu. Sasa hiyo si ndio injili rahisi kabisa hiyo? Injili rahisi kabisa, sijawahi kuona injili ya namna hiyo. Ila sasa kila ukikaa hivyo unaletewa kahawa za kutafuna. Na mimi nikawajuilia mwinjilisti mjanja, wakileta kahawa naambia, nazipenda hizi, hizi ni nzuri, tapelekea na mke. Unazichukua unaweka kwenye mfuko wa mkoti, unajaza huko. Halafu wao wanafurahi, anasema mama, ende mwani. Yaani anazipenda sana kahawa, huwa kila tukimpa nabeba kuenda kula na mke wake. Kumbe mimi nikitoka hapo ni kila kona tu nifika kwenye makatani, sema jamani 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 jamani, hivi vitu haviliwi na Wasabato. Namwaga kahawa kwenye manyasi, naenda nyumba nyingine. Jamani, haleluya! Kwa hiyo tunapolisoma neno, liliposomwa neno, mwenzetu Yosia akararua mavazi yake, watu wakatoa ushuhuda. Ina maana maombi yameombwa, nyimbo zimeimbwa, matoleo nimekwambia ndiyo yalikuwa ya kwanza.
Hawa wenyewe walianza kutoa kwanza. Yaani ibada ya hawa jamani ya ajabu. Mnaanza kutoa kwanza sadaka ndio mnaanza kusali. Kumbe na si labda tuje tubuni yako kama mchezo. Fungua milango, weka shemasi, unaingia kusali, toa kwanza. Na leo si basi rudi ukalete. Lakini hii dini ya hawa jamaa ilikuwa ngumu. Ila ya kwetu sisi hatutafanya hivyo. Jamani, haleluya. Ya Walawi walikuwa nasimama mlangoni hapo, toa, ingia, huna tembea. Mimi nadhani tungefanya hivyo, tungefanyia getini kule ili tupunguze madoja. Getini kule, naweka hapo kikapu kikubwa. Toa hela ndio uingie kusali huko. Na wakimaliza ndio wanamletea kuhani huku. Na sadaka napo alipoletewa kuhani zimejaa, jamaa akakiona na kitabu. Jioni ya leo nina misisitizo michache kadhaa hivi, naomba unisikilize. Msisitizo wa kwanza, neno likisomwa lalua mavazi yako. Neno likisomwa, mavazi yanayotajwa hapa ni yale yanayotajwa kwenye Ufunuo anaposema, nunua kwangu dhahabu iliyosafishwa na dawa ya macho na mavazi upate kuficha aibu ya uchi wako. Mavazi anayoyazungumza sio suruali na magauni. Mavazi anayozungumza ni tabia na mienendo. Mavazi kibiblia yanawasilisha, yanawakilisha tabia yako, ndio muonekano wako, ndio vazi lako. Sasa Yosia, Biblia inasema liliposomwa neno, Yosia akararua mavazi yake. Kielelezo cha kwamba neno la Mungu likisomwa, ruhusu lichane, lipasue, liachanishe, lichane chane tabia yako. Lichanje chanje tabia yako, mienendo yako, utashi wako, utashi wangu, naomba ukatwe katwe na neno. Makusudio yangu ya kibinadamu yavunjwe vunjwe na neno la Mungu. Utashi wangu wa kibinadamu, tabia yangu ya kibinadamu ivunjwe vunjwe na neno, ikatwe katwe na neno. Katika kambi hili, ruhusu neno la Mungu lichane chane tabia yako, ili Bwana akuvike vazi la tabia yake, hata kuacha. Huo ni msisitizo wa kwanza. Msisitizo wa pili, Yosia alipolisikia neno akawa na hofu, akaogopa, akasema, kwa kuwa tulitenda mabaya haya kwa muda wa siku nyingi, neno la Mungu lilikuwa halipo, hatujasomewa, kama ni zaka tumekula sana, kama ni tabia mbaya tumefanya sana, matendo maovu tumeshafanya sana, tunafanya nini? Yosia akasema, nendeni mkamuulize Mungu kwa ajili yangu. Jamani, haleluya. Kwenye kambi hili, ruhusu wachungaji wamuulize Mungu kwa ajili yako. Jamani, haleluya. Ndio maana unaona tunawaita hapa kwa maombi. Hatuwasumbui kwamba wanatusumbua kila saa, wanatuita kwenda mbele, sasa wanatuitia nini? Sikiliza, Yosia aliposomewa neno akasema, makuhani sikilizeni, na nyinyi wengine sikilizeni, watumishi wa Mungu, nendeni kwa nabii, nendeni mkamwambie nabii amuulize Mungu kwa ajili yangu, kwa mambo haya niliyoyatenda, je, nitasalimika? Wachungaji wamekuja ili wamuulize Mungu, wamwambie Mungu akusamehe, usalimike, ubakie, usalie ukiwa hai. Semeni amina. Ndiyo maana wachungaji tumekuja ili tumwambie Mungu kwa ajili yako. Tumuulize Mungu kwa ajili ya maisha yako. Tumuulize Mungu kwa ajili ya familia yako. Tumuulize Mungu kwa ajili ya kazi zako. Fungua tu moyo wako, ruhusu. Mungu akajibu.
Akawaambia, mwambieni hivi Yosia asiwe na wasiwasi, japo kweli nataka nilete mabaya Yerusalemu kwa sababu ya dhambi zao na uovu wao, na naenda kuihukumu Yerusalemu, nataka niwaletee mabaya, lakini mwambieni sitayaleta wakati wake, nitayaleta baada ya yeye kuondoka. Semeni amina. Semeni amina. Mwambie Mungu, sitaki niyaone mabaya ya watoto wangu, sitaki niyaone mabaya katika kanisa langu, na kama umekusudia mabaya basi utayaleta baada ya mimi kutokuwepo. Msisitizo mwingine ni huu hapa. Huu hapa ninisome sasa hili neno, fungu la 31. Akasimama mfalme mahali pake, akafanya agano mbele za Bwana, kumfuata Bwana na kuzishika amri zake na shuhuda zake na sheria zake kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, na kutenda maneno ya agano yaliyoandikwa kitabuni humo. Huwa ninakapenda kale ka sentensi ka kwanza, wachungaji wenzangu. Akasimama mfalme mahali namna gani? Pake. Jamani, haleluya. Neno likisomwa, rudi usimame mahali pako. Hapo ulipo sio mahali pako. Yaani ni hivi, hicho unachokitenda sio mahali pako. Hayo unayoyapenda sio mahali pako. Mahali pako ni pale ambapo Mungu anataka usimame. Neno la Mungu liliposomwa likamfanya Yosia agundue kwamba hapa niliposimama sio mahali pangu, sio penyewe. Jamaa atatafuta position, akasema panapomstahili mfalme ni wapi? Ni hapa. Haleluya, haleluya. Punga mkono wako. Humu kanisani una mahali, una mahali, sema pangu. Humu Ingiliwa tu na mambo, wengine anamsema sema, ndio kajikuta anajiona huyo, anajikuta hivi, anajikuta kama nani? Anajikuta kama nani? Amepewa shule Sabato, ndugu yangu cha kubimbi huyo. Jamani, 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 mwacheni mwenzenu afanye shule Sabato. Haleluya. Kila mtu aachiwe sehemu yake afanye. Hata hao watu wa mitambo mimi na waheshimu, na nyinyi fanyeni kazi mahali penu. Bonyeza bonyeza button na hivi, kila mtu mahali pake. Kengine kaimbaji kako huku kanataka kakimbia tena kakafundisha. Wewe tulia. Ukifika huko simama, mwambie niungie. Sio wewe uunge, niungie. Jamani, haleluya. Uungiwe. Hakuna kazi rahisi, hakuna nzuri na mbaya, kila mtu amepewa kufanya kazi. Wakija na program zao humu, za watu wa Pathfinder wana program zao, waacheni wafanye program zao. Mwalimu wa watoto, unajua kina mama bana, mama mmoja yani alikuwa ni kama professional, yeye na watoto. I say, mimi binafsi nikawa nafurahi sana kwamba I say huyu mama anatushikilizia watoto. Yani yeye akija kanisani ni shughuli yake, ni vile vitoto. Yani vile vitoto. Na mama alikuwa na kamwili, lakini ndugu yangu anavyoimba na vile vitoto. Siku moja palikuwa na chura ienda kutembea tembea, akamwona nyoka mkubwa akitambaa chini, akaruka upande na upande, pande zote, akaruka upande na upande, anaruka yule mama. Yani yule mama alikuwa na bidii na watoto, bidii na watoto. Siku moja ndugu yangu, wakapita hawa madada hawa. Madada ni hatari hawa. Kwanza wakapita karibu naye, mama wa watu si anahangaika na watoto wake huko. Alafu mmoja katika, hey, mwenzangu, hebu angalia, nusu kichaa nusu mtu. Hey, wakagongana mikono kwanza, kaa. Tulishamwambia huyo atachoka, atakolea. Sisi tunazaa, yeye analuka nao. Yule mama akafunga breki kwanza, badala ya kuruka upande na upande, akaruka upande akatulia. Akasema naye chekelewa hapa na kusema, na wakaanza kusema ili asikie. Ana nini huyo? Mtu mwenyewe zezeta, akili yake inalingana na ya watoto. Analo. Halo halo. Kuanzia hapo yule mama akasema sasa kumbe mimi ndio mlishanifanya kichaa na hao watoto nahangaika nao, nimeviacha. Mama akajitoa kabisa. Baada ya muda vurugu ikawa kubwa, maana watoto sasa wakishakosa mtu tu huku, vurugu ikawa nyingi. Mko kanisani vinachungulia, vingine vinakimbilia huku, vingine vinafukuzana, vinataka vije vipite katikati ya kanisa. Sha! Jamani, yule, jamani mwalimu wa watoto, jamani mkuu wa idara ya watoto, jamani watoto sasa. Yule mama akasema mimi simo, waambieni mama fulani na mama fulani nao washughulike na watoto wao. Ama kila mzazi ana mtoto wake, kila mzazi ashughulike na mtoto wake, mimi nimeviacha. Ndipo akamchukua wazee wa kanisa pembeni, bwana kuna shida gani? Ndiye akaeleza akasema, bwana nilitukanwa, nilichekwa, nikadharauliwa ndugu yangu, nikaambiwa akili zangu zinafanana na za watoto, akili zangu ni uji uji sawa na za watoto, ndio maana siwezi kukaa kwa wakubwa na kaaga na watoto kwa sababu akili zangu zinalingana na watoto. Sasa sikiliza, na mimi ni mtu mzima, na mimi nina watoto na wao na watoto, naomba kuanzia sasa tuheshimiane, kila mtu achunge watoto wake. Imekuwa hivyo tena, imekuwa hivyo. Wako wapi? Ndio kwenda kuletwa sasa. Kamata wale wa mama, leta kwenye baraza, weka hapa, weka mwingine hapa hapa. Jamani, mmeliua kanisa, mmeharibu kanisa. Tumeliuaje? Tumeliharibuje? Kuanzia sasa unaona watoto wanazagaa kila siku, sabato zimepita kadhaa, kwa sababu ninyi mlisema maneno kwa huyu mama. Ulisema ama ukusema? Jamani, kwani maneno tu, maneno gani sasa hayo? Maana sisi tulimuona tu anakuwa na watoto. We, mlisema karipio. Ikabidi wanyoke, jamani mtusamee, ilikuwa tu ni maneno tu ya wanawake jamani. Tulikuwa tunataka tu tumrushie naye kaneno kidogo. Kumbe alichukia. Wakabana wale wa mama, ning'iniza kabisa, sema tutawapiga makaripio. Nyamaza, kimya. Wakasema mtusamehe jamani, hatutarudia, mtusamehe. Ombi likatolewa, Yule mama akarudi kwenye kazi yake. Jamani, haleluya. Mambo mengi kumbe yanaharibika kwa sababu kuna watu wanaingilia mambo ya wengine. Wewe una idara nyingine, lakini unaangalia idara ya mtu mwingine. Huyu anamzomea huyu, huyu naye anataka mzomee huyu. Simama mahali pako. Watu wenye tumaini, wenye safari ya mbinguni, wanaompenda Mungu hawaingiliani. Kila mtu ana safari yake, ana sehemu yake. Simama mahali pako. Niliwahi kuona tena mgongano mwingine ukatokea, mwalimu wa kwaya. Mwalimu wa kwaya. Ninazisema hizi dhambi na haya makosa tuache kuyarudia. Jamani, haleluya. Mzee wa kanisa, bwana wa kanisa fulani amevimba tu kwenye saa zake, kwenye muda wake, yuko mahali pake. Mzee wa kanisa akatoa matangazo, jamani, ujenzi wetu bado unaendelea, na kesho washiriki wote wanawake waje na mabeseni kwa ajili ya kusogeza mchanga, na wanaume watakuwa na makoleo, wengine watakuwa wanachanganya zege, wengine kusogeza makokoto, na kazi ziendelee. Wakina mama wengine watakuwa wanasogeza maji, tunajenga. Unajua kuna maeneo wanajenga kwa nguvu kazi. Yaani ile hela inanunua tu simenti, kokoto na kitu, lakini nguvu inayojenga unakuta kanisa lote wanashiriki, vijana wanasomba hiki au wanafanya hiki. Sasa alipomaliza kutangaza hivyo mzee wa kanisa, kumbe kale kama mwalimu ka kwaya kanamwangalia, kanamcheke, kakampimia pimia, kumbe na kenyewe kana mipango. Walipomaliza tukasema, waimbaji tuonane hapo nyuma ya kanisa, waimbaji wote tukutane hapo, tukutane waimbaji. Kesho asubuhi saa 2 tunakwenda kwa mfadhili wetu wa kwaya, si unajua wiki ile inayofuata tunaanza recording. Tunaenda kwa mfadhili wetu wa kwaya, ana kazi zake fulani ambazo tunaenda kumsaidia, tunafanya zoezi. Kesho ndio zoezi la kufa mtu. Kwa hiyo wote tukutanie kwa mfadhili wetu wa kwaya kesho asubuhi saa 2. Mzee wa kanisa amesema washiriki wote wapi? Kanisani. Swali, waimbaji ni washiriki ama waimbaji ni washiriki? Waimbaji ni washiriki? Sasa huyu mbona anasema waende kwa mfadhili wa kwaya kujiandaa kwa ajili ya recording, na mzee amesema washiriki wote kanisani? Nani ameshindwa kusimama mahali pake? Nani ameshindwa kusimama mahali pake? Ni mzee wa kanisa au mwalimu wa kwaya? Tayari. Ndipo hapo unaonaga cheche zinawaka. Mzee wa kanisa akaja akataarifiwa, maana humo kwenye kwaya tena mzee wa kanisa naye ana wateja. Mzee wa kanisa, sisi hutatuona hapo. Mwalimu ametangaza tuenda kwa mfadhili. Nini? Nini? Nani? Mwalimu amesema sisi hutatuona hapo waimbaji jamani. Mimi nilikuwa nakutaarifu tu mzee wa kanisa ili ukinikosa usichukie. Kumbe hapo ndoka na uwasha moto. Moto ukawaka. Nani huyu? Nikiunguruma na unguruma, nikitangaza na tangaza, nikisema nasema. Hivi nani kati ya mimi na yeye? Nani mzee wa kanisa? Nani kiongozi kwenye kanisa hili? Unajua wanakwaya hamuheshimu uongozi. Kwaya, kwaya nitaivunja. Si unaona sasa, sio tena mwalimu wa kwaya. Sasa kwaya nitaifanya nini yote? Nitaivunja. Aise, mgogoro ulikuwa mkubwa. Mzee anaunguruma anasema hivi, kama ndio hivi tutafanyaje kazi? Bora tuimbe nyimbo za Kristo. Akasema huko umefika mbali, umefika mbali. Ah! Naweza nikaitengua kwaya nimuone ualimu wake atamfundisha nani? Mgogoro ukawa wa kunyamazisha, na wanakwaya nao wengi ni wateja wa walimu wao. Ah! Kwa kwaya usiguse mwalimu. Ukigusa mwalimu ndugu yangu, hey, ndio umemgusa anayewaweka mjini, umemgusa ndiye anayewafanya sauti, umemgusa ndiye anayesababisha wapewe amina. We! Panatosha hapo. Kwanza ngojeni niwaambie wachungaji na wazee wenzangu wa kanisa, heshimuni walimu wa kwaya. Walimu wa kwaya hapa duniani wanaheshimiwa na wanaogopwa. Ukitaka kujua, si unaona humu kina mama hawa, wengine ni wake za wazee wa kanisa, wake za mabosi wako humu. Kuna wakati kama mwalimu ka kwaya kanatangaza hapa, atakayechelewa atalizunguka ili kanisa mara 5. Kichelewa kwenye zoezi, kimbia zunguka kanisa mara 5. Na kuambia hawa kina mama wake za mabosi, akifika amechelewa, tangazo ni lile lile, zunguka kanisa kwanza. Utamuona mke wa bosi ndugu yangu, ama yeye mwenyewe ndio bosi, utamuona anakimbia ine pa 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 pa, pa, anazunguka kanisa, ameamrishwa na mwalimu wa nini?
Pa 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 pa. Na kina mama wote wakikimbia lazima mikono huwa wanafanya hivi. Sijawahi kuwauliza kwamba huwa mnataka kudaka nini? Pa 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 pa. Yaani mikono wanaweka hapa karibu afu wanafanya hivi. Kuna kitu siku moja watadaka na sijaelewa huwa wanataka kudaka nini, lakini utaona tu wanakeka pa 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 pa. Sasa ukiwa mwanaume usije ukajidanganya kwamba yani siku hizi mke wangu ni mnyenyekevu, yani amekuwa mzuri kweli, yani akikosea kadogo tu namwambia zunguka ili kanisa, anazunguka mara 5. Ukifurahia ukaenda nyumbani labda akakosea kuweka chumvi kwenye mboga ikazidi ama ikakata kona, halafu kamwambia umekosa, umeunguza maharage, zunguka hii meza. Yani hata ile ya sebuleni kwamba zunguka hii meza mara 3, na kwambia hazunguki hata nusu. Ndipo nimekwambia kwamba wa thamani ni nani kati ya we. Yani nakwambia hata miguu miwili hazunguki. Lakini kanisani anazunguka kanisa mara ngapi? Mara 5. Amekosea chumvi hapa, ameunguza maharage, mwambie zunguka hata meza basi mara 3, adhabu yako. Nakwambia hata mara moja hazunguki. Yaani utampiga umburute hapo sebuleni, nakwambia zunguka, sizunguki. Yaani mara moja tu nakupikia kila siku nakula vilu, kukosea mara moja mpaka nizunguke, sizunguki. Kama umenichoka nirudishe kwetu, kama umenichoka useme meza sizunguki. Tusiingiliane kwenye anga za kazi jamani, haleluya. Nasisitiza, ukitaka kwenda kusali kwa amani kanisani kwako, kule unakosali kanisani kwako, rudi ukajue kusimama mahali pako. Mwanamke kama hutaki kugongana na mwanaume, jisimamie kama mwanamke, simama mahali pako, usiingilie mambo ya mwanaume. Yosia akasimama mahali pake. Huo ulikuwa na msisitizo. Msisitizo mwingine ambao nataka utoke nalo katika sura hii tunapoimaliza, ili kesho tuingie sura ya 35. Anasema hivi basi, akawafanya wote walioonekana katika Yerusalemu na Benjamini walikubali, na wenyeji wa Yerusalemu wakafanya sawasawa na agano la Mungu, Mungu wa baba zao. Yosia akawafanya watu wote wamkubali, walikubali neno la Mungu, wamkubali Mungu. Fanya kila unakopita watu wote wamkubali. Jamani, haleluya. Nenda kila sehemu, fanya watu wote wamkubali Mungu. Jamani, haleluya. Yaani piga kazi ukipewa, piga kazi mpaka watu wanakukubali. Ukipewa kaidara, piga kazi watu wanakubali. Watu wana. Ukienda jikoni mama, jipinde, pika kanga ili chakula chako mme akikubali, watoto akija mgeni anakubali, kila mtu anakubali. Weka vizuri hata sebule yako, panga hivi, weka tu vitambaa, rekebisha mambo. Mtu akiingia akipiga hodi, sebule yako anaikubali. Panga mazingira yote, kila mtu akiingia anayakubali. Ukipewa idara yoyote, shughulika nayo mpaka watu wakukubali na waikubali idara, waikubali kazi. Jamani, haleluya. Lele mama tu, lele mama, lele nyumbani mambo lele, kazini lele, idara lele, alivyovaa lele, mambo yake lele, biashara zake lele, lele lele. Yani maisha yako ni lele mama tu wewe. Eti mimi ni muuza nyanya, nenda ukaangalie nyanya, hata mafungu hajui kupanga. Unajua kila kitu lazima ujipange, watu wazikubali. Kama ni nyanya, panga nyanya kubwa nzuri nyekundu, naiweka juu iwavutie, ili watu hilo fungu walikubali, walinunue. Ovyo ovyo tu. Eti mimi sasa hivi nakaanga vitumbua, nenda uangalie vitumbua vyake vina macho macho. Vitumbua gani vina macho wewe? Tengeneza kitumbua kitulie, kinyamaze kimya, ili mtu akikiangalia anakikubali.
Mwanamke mimi msichana ndugu yangu ndo tunasubiri wachumba hivyo. Kaa mkao ule ambao unaitwa TW, tusubiri wachumba. Mwanaume akiangalia reception anafanya nini wewe? Anakubali. Angalia ulivyovaa, anakubali. Mambo yako anayakubali. Anakubali. Ukiona kutana anakubali. Akigeuka anakubali. Anakubali. Kubali jamani, haleluya. Nyie hovyo hovyo tu, nimefungua biashara, nimefungua hoteli, nenda sasa kwenye hoteli ya huyu msabato aliyofungua ndugu yangu. Mama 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 mama. Mara kakopo kachumvi, mara tena la kunawia linaendelea kudondoka torororororo. Wanawaji hawapo lakini anafanya tororororo, nasema huyu mtu yani kila kitu kiko ovyo ovyo, mwisho mteja akiingia nauza kuna wali humo. Upo wali leo. Ili atafute namna ya kuondokea, anasema kwamba mimi nidhani kuna ugali wa ulezi bana. Kumbe jamaa ameona kwamba hapa sio pakulia hapo. Unaweza ukala ukaenda kualisha tu mbele ya safari. Anakuuliza kitu ambacho anajua kwamba hutakuwa nacho. Mimi nidhani mna ugali wa ulezi. Nani anasagaga ugali wa ulezi sasa? Yaani hiyo ni namna ya yeye kuondoka tu kwamba ukila hapo unaweza ukaalisha hapa. Fanya kama umefungua mgahawa, watu waukubali. Weka pangusa nini, rekebisha kila kitu. Safi. Kila kitu namna gani wewe? Safi. Anayetenga safi. Aliyepika safi. Meza anazo safi. Vyombo safi. Safi. Pakunawia safi. Ukitoka vi safi. Kule nyumbani kwake safi. Sebule safi. Kule chumbani safi. Na yeye mwenyewe safi. Mwisho baba akija naye safi. Baba safi na mama safi. Safi kujumlisha safi. Safi sana. Jamani, haleluya. Vitu vya ovyo ovyo tu. Kashiriki ka vitu vya ovyo ovyo tu. Ndio maana biashara zenu hazistawi. Kila kitu anasema jamani, nimejaribu si nimerogewa. Umerogewa na nani? Unajiroga mwenyewe. Biashara yangu ninavyoona kabisa haiendi, ni kama nimerogewa hivi. Umerogewa na nani? Wakati mwingine mchawi ni wewe mwenyewe. Umejirogea wewe mwenyewe. Unaenda kwenye biashara, ndugu yangu, nywele zenyewe kuchana ziko ovyo ovyo, kila kitu ovyo ovyo. Mswaki na yenyewe haujapiga sijui na miezi mingapi, sijui siku, sijui miezi, wiki. Kwa hiyo humu ndani mdomoni nakwambia pamesha kusanya kila kitu. Hapa kuna Chinese mabaki ya jana, hapa kuna ulikula tu dagaa, huku kuna tumifupa tumechungulia. Huko chini ugali umekandika. Yaani ukicheka hivi, wewe. Yaani mteja tu ukimchekelea, karibu mteja anasema, we. Usinirushie kisamvu hapa. Kisamvu cha mdomoni. Si utasema na kwamba umelogwa, umelogwa na nani sasa? Si umejiloga wewe mwenyewe? Nani mteja atasimama hapo? Ha? Fanya kila kitu unachokifanya watu wakikubali. Jamani, haleluya. Ukilima kilimo chako wanakikubali. Biashara yako wanaikubali. Wanaikubali. Ukiamua kuwa fundi, fundika hasa, shona. Kama ni kushona, fundi wa kushona, kila unayemshonea akisimama watu wanakubali. Unapata na wateja wengine. Unajenga nyumba, jenga nyumba, piga pima maji kabilu nini, nyosha ukuta. Watu wakiangalia wanauliza nani amekujengea jengo lako, watu wanalikubali. Jamani, haleluya. Huyo ni Yosia. Akawafanya wakazi wa Yerusalemu wote na Yuda wote, kazi zote, mambo yote wayakubali. Jamani, haleluya. Huwa napenda hilo. Na ninamuomba Mungu kila siku, Mungu fanya mambo yetu watu wayakubali, injili yetu watu waikubali, kanisa letu watu walikubali, kwaya zetu watu wazikubali, nyimbo zetu watu wazikubali. Haleluya. Fanya wachungaji wetu watu wawakubali. Sema yes. Pastors hao ni Waadventista wa Sabato, Seventh Day Adventist Bible Commentary.
Haleluya. Ndio hawa. Yaani watu watukubali. Wazee wetu wa kanisa watu wanatakiwa wawakubali. Jamani, haleluya. Si hata itoshe hapo. Kwenye huo msisitizo si imetoshe hapo. Sikiliza jambo jingine hapa, msisitizo mwingine wa mwisho. Mwisho kabisa. Niwie radhi tu maana namalizia sasa. Israeli, wana wa Israeli akawafanya wote walioonekana. Ni mafungu ya mwisho kabisa katika sura hiyo ya 34. Akawafanya Israeli wote walioonekana na katika Israeli kumtumikia, naam, kumtumikia Bwana Mungu wao. Yosia akawafanya watu wote wamtumikie Mungu. Jamani, haleluya, haleluya. Fanya kila mtu amtumikie Mungu. Mtengenezee njia mwenzako apate nafasi na yeye ya kumtumikia nani? Mungu. Asiyeimba mwambie imba. Asiyefanya chochote mwambie fanya. Yaani wafanye kila mtu amtumikie Mungu. Yosia akawafanya kila mtu akawabise, kila mtu anafanya kazi ya Mungu, anamtumikia nani jamani? Mungu. Yaani wape fursa wengine, wape mianya wengine, usiwafungie watu, waache, wapatie nafasi, kila mtu amtumikie Mungu. Katika roho ya namna hiyo, Mungu atusaidie, ndipo tutaitwa watu wa imani na matumaini kama Yosia. Jamani, haleluya. Nitakwenda nikimtumaini nani? Yesu. Maana nimewafanya watu wamtumikie Mungu. Wewe ni mtu wa imani, umewafanya watu waikubali kazi ya Mungu. Wewe ni mtu wa imani, umepiga kazi, umesimama mahali pako. Wangapi jioni ya leo sema, Mungu nisaidie, mambo yangu ninayoyafanya yapate kibali kwanza machoni pako na machoni pa wanadamu. Punga mkono wako. Je, unaweza kusimama? Unaweza ukawa unafanya mambo hayana kibali machoni pa Mungu, hayana kibali machoni pa watu. Unafanya tu ili mradi unafanya, unajifanyia mwenyewe. Yosia aliwafanya watu, mambo aliyoyafanya watu wakayakubali, Mungu akayakubali na watu wakayakubali. Mimi natamani kazi zangu watu wazikubali, Mungu azikubali. Jamani, haleluya. Na mimi natamani kila kitu unachokifanya Mwadventista Msabato, kwa sababu Biblia inasema wewe ni kichwa wala sio mkia, utabarikiwa mjini, utabarikiwa kijijini. Mimi ombi langu kubwa na furaha yangu, kazi zako, mambo yako, watu wayakubali na Mungu ayakubali. Jioni ya leo ni ya kutafuta kibali machoni pa Bwana ili tupate kibali machoni pa watu. Piga hatua zako, njoo mbele ikiwa unataka mambo yako yawe na kibali kwa Bwana na yawe na kibali kwa watu. Piga hatua. Bwana ataondoa mikosi, Bwana anaondoa shunju, Bwana anaondoa baraa, Bwana anaondoa matatizo, Bwana anaondoa shida za watu, maana yeye ni Bwana. Yesu kwa imani na kutumaini peke yako, nisikie sasa na kunitakasa ni wako kabisa tangu leo. Wapendwa wangu, Mungu wetu ni Mungu wa pekee. Wale ambao wanakwenda kubatizwa kesho, nisikia tangazo kutoka kwa makuhani wetu, kesho kutakuwa kuna ubatizo. Kama sio kesho, labda ni Jumamosi. Lakini wale ambao walijitoa toka mwanzo tulipoanza wiki, waliojitoa jana na waliojitoa siku zingine zilizopita kwa ajili ya ubatizo, tunatamani tuwaombee na kuwaweka mikononi mwa Mungu kila siku na kila wakati, maana ninyi mnaenda kumwaibisha Ibilisi. Wakati wote tumesogea hivi, wale watu wa ubatizo njooni sasa mbele, ili ninyi muwe na ombi maalum wakati tunaimba wimbo Wetu na beti la pili ili Bwana awatie nguvu. Nipe nguvu pia za kusaidia moyo wangu uri kufa. Wale watu wa ubatizo njoni hapo, wachungaji wapokeeni kama wanakuja, kama wanatokea kule nyuma, chungaji njoni hapa kuwashika mkono. Wokovu nipe. Barikiwa sana, mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Tunakwenda kuimba beti la tatu wakati tunamsubiri yule mwingine kule nyuma anapokuja. Hapa nazunguka katika mashaka na matata, palipo na giza utaniongoza hivi nitaweza kufuata. Pastor Aaron, njoo utupatie ombi jioni ya leo. Tunatamani Mungu atupe kibali, maisha yetu yapate kibali machoni pake. Rafiki yangu, hata uchungaji wako uwe na kibali machoni pa Mungu, na uwe na kibali machoni pa kila unayekutana naye. Natamani niwe na kibali kwa watu na niwe na kibali kwa Mungu. Wewe, kazi zako, biashara zako, miradi yako, watoto wako, shughuli unazozifanya zote zikipata kibali machoni pa Mungu, unapata kibali machoni pa wanadamu pia. Mungu atubariki na atujalie hilo, na uwaombee ndugu hawa madada ambao wamefanya maamuzi yao ili waweze kuzaliwa mara ya pili katika ulimwengu huu wakati Yesu anakaribia kuja. Asante.
Tuombe. Baba yetu mwema na Mungu wa mbinguni, asante sana jioni ya leo neno lako limehubiriwa katika viwanja hivi. Mtumishi wako amenena na ameonyesha mifano mingi kutoka kwa watumishi wako wa zamani. Asante kwa sababu neno lako limesemwa. Sasa acha ruhusu watu wako wasimame mahali pao. Kama kuna mahali alikuwa mtu amekosea, jioni ya leo mrudishe kwenye saiti ambayo anapaswa kusimama. Baba yetu mwema na Mungu wetu, ninakuomba kwa namna ya pekee, wako watu wa Moshi Central, wa Weruweru, wa Horebu na kwingine kote, makanisa yote yanayounda kambi la mtaa wa Moshi Central, naomba ruhusu watu wako sasa wasimame imara katika maeneo unatamani wasimame. Jioni ya leo bariki biashara zao. Jioni ya leo bariki familia zao. Jioni ya leo bariki mifugo yao. Jioni ya leo bariki na kazi zao za mikono. Kila moja asimame mahali ambapo atabarikiwa na Bwana kama Yosia. Baba yetu mwema, watu hawa wamekusogelea. Kama mtu ni mwimbaji, acha akutumikie kama mwimbaji. Ruhusu akubalike katika kwa watu anaokutumikia. Ruhusu kama ni mzee wa kanisa, ruhusu akubalike kwa washiriki. Kama ni mkuu wa idara, ruhusu akubalike katika area anayoongoza. Baba yetu mwema, jioni ya leo ruhusu watu wako wakutumikie kwa amani. Ruhusu Baba yetu mwema, kama ulivyoruhusu Joshua aliposikia neno lako akasimama mahali pake naye akakutumikia kwa neema yako. Ruhusu makanisa haya pamoja na sisi tukutumikie katika area unayotamani tukutumikie. Na ruhusu Baba yetu mwema, kwa neema yako tukubalike pale tunapoongoza, lakini zaidi machoni pako. Baba yetu mwema, mkutano wa watu wako umehubiriwa katika viwanja hivi. Tangu mtumishi wako asimame amesema. Sasa acha Kama ni dhambi iponywe jioni ya leo. Kama ni magonjwa yaondoke kwa neema yako katika jina lake Yesu Kristo. Baba yetu mwema, kama kuna mtu alikuja akiwa na moyo mzito, ruhusu jioni ya leo awe amepata faraja, arudi nyumbani akiwa na amani, kwa kuwa neno lako limemponya. Kama kulikuwa na mtu kweli ana moyo mzito kwa sababu anakosea kwa ndugu yake, kwa familia yake, kwa mtu yeyote, ruhusu ukubali arudi mahali pake, asamehewe na wewe na wanaomzunguka, ili asimame imara akutumikie. Asante Baba yangu mwema. Mbele yetu wametoka watu wanaohitaji kubatizwa. Dada hawa ukawabariki, waandaliwe kwa ajili ya ubatizo wa kesho, lakini pia tangu sasa wabatizwe kwa Roho Mtakatifu. Mwisho, Baba yetu mwema, ukikubali kuwabariki watu wote, ukabariki waimbaji, ukabariki mkutano mzima, sasa ruhusu mbariki Pastor Shigela, ili kwamba baada ya kuhubiri yeye pamoja nasi tuokolewe. Mpatie nguvu nyingine tena kesho, ili asimame, tupate neno lako litakalotusogeza katika kiti chako cha enzi. Neema yako na ikawe na mkutano mzima jioni ya leo. Kila mmoja arudi nyumbani akiwa na furaha kwa sababu ametua mzigo, katika jina lake Yesu Kristo. Yeyote aliye na amani na kumfurahia Yesu aseme amen. Bwana awabariki sana.